Hello, hello, my G. My G. Welcome back kwa episode ingine.
CF Hotseat manze.
I'm your co-host JJ.
Today I'm your host, Don't Be Afraid. Na tunataka tuko na top 10 list ya top 10 best artists kwa so far so good.
Tunataka all about the top 10 Western.
Hii ndio list tuko nayo top 10 na tuko tuna break down from 10 to 1. So manze
What is your prediction?
prediction yako iko aje? Alafu uta have comment yako about hiyo list iko fiti ama to adjust. Okay. So tukienda straight to the point manze, tunaanza na number 10.
Tukianza na number 10 artist
Number 10, number 10 kuna Awizo Chopa.
Awizo.
Awizo Chopa ni number 10 kwa hii list yetu na
Wenye wanamjua
ashaitoa song kama akona song inaitwa Wendo Star ndio, but Wendo Star ndio alimpropel.
Madamada.
Iko na one, hiyo imefanya vizuri, acha nisi reveal nini. Iko na 1.5.
Tumesema usireveal.
Hizi haikufanya reveal, imefanya vizuri online.
But imefanya fiti.
Imefanya fiti na ni msee pia anajituma, ako na power pale online. So mi nampatia flowers zake. Awizo ni number 10. So JJ we come up na number 9.
Tukikama hapo na number 9 tuko na msee alikuwa hapa hivi kwa hot seat. Msisahau pia Awizo alikuwa. So our number 9 is Timmy Favor.
Na ako na vibe yake tu. Timi vile mnajua Timi anafanyanga urban gospel na pia ako best anafanyanga love song pia sometimes, but ako best kwa urban gospel.
Yeah. Gospel.
Kuna ashaitoa Umetenda Wema, Umaskini, but Umetenda Wema ilifanya fiti sana, ashaifanya na Charlie B.
Umaskini. Kuna inaitwa Motivation.
Ako na power online pia best, inaitwa Motivation.
Inaitwa Motivation. Okay.
Tushaiona ametoa Motivation. So Timi anakujia hapo hivyo number 9 na pia tunampatia flowers yake, bidii yake na kila kitu.
Anajituma by the way.
Anajituma, ako fiti.
Tuko
Mi acha ni come up na number 9. Number 9, guess who? Guess who? None other than Moto African Gang.
MAG.
MAG. These are the boys wenye walikuja pale hivyo TRP Awards from Cash Force Entertainment na wakasababisha. They are good, they have power, they have energy, their lyrics are so good. So mean, yani na admire kazi yao. Wako fiti sana na wanafanya kazi kama team
Yeah. I think next tunawataka wakuwe hapo number 2.
wote.
Alafu oh, so you are overthinking. Okay, sawa.
Watakuja, yani si naweza hope tu one day watafika, hata wafike number 1.
Yeah.
But for now Moto Africa wako number 8. They have a lot of hits. Kulikuwa na Rada, kukakuwa na Tuko Bash featuring cha Tash B. Hizo days pia kulikuwa na Dawa Yao, kulikuwa na Dunda, yani wako na ma hits.
Kuna nini? Dunda kwa dunda.
Kama wewe ni mtu unapenda Gengeton, hao ndio wasee inafaa kuwa nasikiza hiyo. Sijui uko wapi, you are lost kama usikizi Moto African Gang, wewe huko.
Yeah.
Hao ndio wanabamba sasa.
Wanafanya na Cash Force.
Wanafanya Cash Force Entertainment under Spotless Feel, na pia tumeona ni msee anachapa kazi vifiti sana na tunafurahia.
Yeah. Na tunapenda.
Kuja na namba 7
Tukikuja hapa na number 7 tuko na our baddest Western dancehall artist anaitwa Shadow J.
ni Kivuli. Kivuli. Hii ni Kivuli. Hii ni Kivuli. Au mwezi. This man umwezi. J. This is the man mwenye amehold dancehall game Bungoma yote.
Man, a real bad man.
Shadow J and part of Kakamega. Shadow J ni msee anasemanga ni man real.
Yeah. Yeah.
Yaani ukisikia hiyo vibe, Shadow amekuja namba 7 na pia tunampatia flowers na kuna hit songs zako mingi, ako na hits mingi sana.
Huyo ni mdeadly man.
Kulikuwa na Kamata Juu, kulikuwa na Kenya TS featuring Kamata Juu, ilikuwa TRP top, ilikuwa top 5 ama artist vitu hiyo like ilikuwa hit song.
Major Windows. 5 5 stars.
Amefanya na producer kama Vicky Pondis, yani ni msee ako na power.
Alikuwa Vicky Pondis kweli?
Yeah, amefanya na Vicky Pondis. Ni Vicky Pondis.
Alikuwa nini? Huyu anafanya na
So far anafanya na Solo Kidi Kaka under TRP Records, the current leading production label hapa hivi Western.
hiyo ndo by the way inawaka vifiti.
The current leading TRP Records. Although kuna zingine but TRP Inaweza kuwa termed as the best. TRP is yani ni powerhouse ya entertainment.
Yeah, hao ndio TRP iko best.
TRP ni home of entertainment. Everything inafanywa hapo hivyo na kazi inafanya fiti.
Utapata hapo mtu kaa Solo Kid
Tumeona iko na under Solo Kidikaka, the producer himself, Braxton.
na anaitwa nani? Braxton.
DJ Braxton pia ako hapo hivyo. Unapata song ikitoka ni idea ya watu wawili ina come up na kwa doba moja, so doba inakuwa genje.
Yeah.
Remember tulifanya Ongee Kutoke under Braxton, tena under Solo, tukafanya Katika, tumefanya a lot of things hapo hivyo, ma 1 2 1 2.
Aminada.
Na kama unatupenda manze, tuma ng'ombe. Hebu tuma ng'ombe.
Watume ng'ombe. Hebu ni ukama up na number 6.
Break down number 6. Kuja na number 6. Oh, ni mimi ya come up. Na at number 6 ni hao majamaa tuliona kama last year ulikuwa keen Madaraka Day, then you know them.
The winners.
Waliperform mbele ya Prezo, though Prezo ni
Wametoa the latest song inaitwa Musilo.
they are, yani ni pia ni bearers tu fulani, flag bearers tu pia wao kivyao. They got the power, energy, influence yao online iko fiti. Tunaona under LD tunaona kazi inasonga fiti.
Yeah. Once wamewaifanya na
Major Windows are coming at number 6, na pia walikuwa hapo kwa seat, if you remember very well, tumewa host. So far, so far so good. Tumework na many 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 artists, but Major Windows are yani ni vibe.
yeah.
Kama uliwatch hiyo interview yetu na Major Windows, ilikuwa interview ingine genje sana.
Tunaweza sema ni product ya Solo.
Siwezi sema juu okay, there once at TRP Records, then issues fulani fulani, unajua yani tu msanii anatakanga green pasture, so sijui, but siwezi sema ni product ya Solo, na pia siwezi sema si product ya Solo.
Huwezi sema. Yeah.
I'm 50-50.
But wamework na yeye.
Wamework na yeye, amewapropel. Kulikuwa na Full Moon, kulikuwa na album ilikuwa Full Moon with more than 20 songs, ilikuwa under TRP.
Doba kama Diana.
So I can say TRP iliwa propel to where they are now.
Wewe ni msanii, wewe ni comedian, kila kitu. TRP wako hapo, watakufanyia kila kitu unadai.
Watakushutia vida, watakufanyia everything.
Vida iko, mastering, kila kitu.
So tukifika tunaingia top 5 na hapa tutakuwa faster faster cause of time, so tuta break break mbio mbio.
Of time.
Peter Roshilo ni number 5, anakuja number 5. Mnamjua na hit song kama ni one hit wonder ama nini,
We, director.
alitoa Moyo Kwenye, one hit.
Roshila aliimba song gani? Moyo Kwenye. Hata
Okay, hatuwezi sema ni one hit wonder juu hatumfuatiliangi hivyo Moyo kwa Kenya, kitu kama hiyo wanga okay, hatuwezi sema ni one hit wonder because baada ya kwa game tunaona ako active look, tukipitia post zake ako fiti tu, maisha yake iko mbaya vile.
so far ni vile amepotea.
At number 4 ni huyu jamaa anatembeanga, mostly tunamjua through ile ngoma ya yenye walitoanga na Opeta, hiyo ndio ilifanya tukamjua.
Hobuzie na Opeta wa Msungu
So Pius Wafula ni legend, amekuwa kwa game so long, hata naweza nikidhani so, nani Opeta alimpata kwa game, yeye ndiye amekujia hapo hivyo number 4.
ni legend by the way. Yeah.
Then kuna huyu Ayusta.
Ayusta msanii.
Ayusta anakuja number 3, na kitu na mpropel tuliona alikuwa pale Samisi kwa ile nini kwa Karamoja, so anakuja hapo hivyo juu ya ile ako na latest song inaitwa Nyambura, na hiyo ndio song ili imemfikisha hapo number 3.
Yes. Oh, tunaongelea Ayusta, nadhani ni Pius. Oh, yeah, Ayusta. Number 3, Ayusta.
Number 3 ni Ayusta. Alafu sasa number 2, kama na number 2
Number 2 tunaweza sema ni nani? Number 2 by the way ni celeb, Western celeb.
ni mse anabeba industry ya Western na anaipeleka majuu, mse anaifanyisha yani Opeta ndio anakuja number 2.
Ni mtu anajulikana vibaya sana. I wonder mbona hajakuja number 1. Kama uko hapo Kangemi mtapatana hapo.
Mostly
Nini?
anapiga sasa ya Kangemi ilikuwa obvious.
Ukiwa hapo Kangemi mtapatana.
Ni mse anapiga sema tu anapiga mashows huko hivyo kwa hizo streets za Kanairo, tunaona ni mse pia ame penetrate mpaka huko aje, yani ameonyesha yeye ni msee mkubwa kama anapiga shows za huko hivyo Kanairo.
Ongwaro.
He's so big, he's so big, he's so big.
Here goes number 2, Opeta wa Msungu.
Yeye number 2 tumekupatia Opeta. Sasa tu number 1 Number 1, acha kwanza tukupatie story ya msee. Huyu msee I think 2016 2017 ndiye ama 2014 2014 2015 ndiye alitoka vizuri.
Hapo ndio alitoka. But ni legend.
Kulikuwa na song fulani alikuwa anaimbanga, alikuwa inaimba aje? This song.
Si unaijua?
Kwa nini inapotea?
Ni
Acha mpaka nikumbuke.
ikumbuke, ikumbuke, ikumbuke.
Hii song ilikuwa sawa.
Mtatuambia hiyo song.
Mtatuambia kwa comments hit song ilitoa Steve K.
Latest. Yeah.
Kuna hit song ilitoa Steve K na tumeisahau. A lot of hits ilikuwa kitambo na tunakuanga na nini memory loss. Sasa Steve K ndio number 1 na kila mtu anajua kazi ya Steve K.
Yeah, hakuna mtu ajui kazi yake by the way.
Hiyo si ati tuwaambie, kila mtu anajua Steve K kazi yake ni genje sana.
Yeah.
So guys, manze hii ndio imekuwa top 10 list yetu.
Kama hujapatikana,
Kama hujapatikana wewe si ati wewe si mkali, wewe ni mngori. Kuna wasanii huku nje, kuna acha ni mention some of them. Kuna huyu jamaa anaimbanga Chalo Saka, kuna wasanii ni wengi, Double S,
put in more effort. Double S, kuna kina nani?
kuna by the way kuna Sound Shadow pia, big up manze Sound Shadow.
Lucky One Charlie. Yeah, tutakuwa nao hivi very soon.
Kuna wasanii wa Genje, kuna Lucky Junior Mgenge hapo hivyo, like Junior Mgenge si Junior. Kuna Lucky One Charlie, kuna a lot of names to mention manze. Lakini kuna Pani, kuna Rishimbirio, kuna Western Seed manze.
Sijui kina Pani Boy.
Kwanza huyu kijana hiyo kwa vibe tu Western Seed hapo hivyo.
Yeah, yeye kwa vibe tu manze.
Kuna huyu jamaa wetu anaitwa Kelby the Smart Boy na bibi yake hapo manze pia. We appreciate your work.
Zainab.
Mtaingia top 10. Let's work hard manze, si ati wewe si mkali. Let's work hard manze. Let's work hard. Na wasanii tulisema consistency is the key. Consistency is the key. Kaa kwa game. Usipotee tutakusahau. Kaa kwa game. Manze mi imekuwa fiti. Keep on following us on all social media platforms manze, Chimoi Family Afrique everywhere.
Everywhere. Everywhere. Tua tua.
YouTube manze, ukikuwa kama mnaochi video, finya subscribe, share kwa wasee manze wafikie. Mimi naitwa Ital sana bana.
Itakuwa ital.
Kama kawa kama dawa, I'm your host Tony B Afrique.
And
All social media handles Tony B Afrique. When search ni follow manze. Facebook kuna page Chimoi Family Afrique. Kaende kaende.
kaboom.
Then your handles kaboom sin.
Oh, nimesahau handle zangu. Okay guys, mtanipata ka JJ Afrique everywhere.
Unajua everywhere manze, tutambe kaende kaende.
Yeah.
Tukate hiyo kitu.
Kaboom.